Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah ta'ala bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafiruna, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni wapenzi wa Islam pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tumezungumza katika halaka zilizopita juu ya utangulizi mfupi kuhusiana na kufafanua maneno ambayo niliyozungumza juu ya kwamba mtu unaweza ukafanya dhambi halafu ile dhambi ikawa ni sababu ya kuingia peponi, na ukafanya ibada, ile ibada ile uliyoifanya wewe ikawa ni sababu ya kuingia motoni. Sasa tukaanza kipengele cha kwanza kukifafanua ambacho kinachozungumzia kwamba ni wakati gani mtu unapofanya ile ibada alafu ni wakati gani mtu unapofanya ile dhambi alafu ukaweza kuingia peponi. Tukasema kwamba wakati unapokuwa umefanya ile dhambi ukawa moyo wako umepatwa mshtuko, ukawa moyo wako haujaridhika kufanya ile dhambi, ukajuta, roho ikakuuma, basi hicho kitendo hicho kinaweza ikawa ni sababu ya wewe kuingia peponi, kwa sababu hutaweza tena kurudia kufanya dhambi ile, kwa sababu umejuta na ukajisikia vibaya na roho ikakuuma na ukajisikia kwamba hukumtendea haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa umefanya dhambi, lakini Mwenyezi Mungu akakusamehe kwa kuona ni namna gani unavyojisikia vibaya kwa ile dhambi uliyoifanya. Tukatoa ushahidi katika kisa cha watoto wawili wa Adam baina ya Qabil na Habil, pale ambapo Mwenyezi Mungu anasema fabatha Allahu ilayhi ghuraban, Mwenyezi Mungu akamtumia kunguru liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi, ili aweze kumuonyesha ni namna gani atakavyomstiri ndugu yake. Qala, Qabil akasema ya wailata, ewe ole wangu mimi. Neno la kujuta hilo, neno la kujisikia vibaya, ninajuta mimi. Ajastu an akuna mithla hadha alghurab, yani nimeshindwa kuwa kama huyu kunguru. Fauwari sawata akhi, nikaweza kukistiri kiwiliwili cha ndugu yangu. Asema fa asbah min alkhasirin, basi akawa ni katika watu wenye hasara. Kisha Ibn Abbas ni mmoja katika turjamanu alquran, wanachuoni wakubwa katika ilmu ya tafsiri, wanasema laiti kama Qabil angejuta kwa dhambi aliyoifanya ya kumuua ndugu yake, kana taubatuhu, basi ndio ingekuwa tauba yake. Sasa nikasema kwamba aya hizi zimefuatana kama 4-5 hapo zikizungumzia kisa kizima cha wale watoto wa Adam waliuana vipi na mambo yalikuwaje. Tukaanza, nikajaribu kukupa ule utangulizi na kukufanulia kidogo. Tukasimama pale ambapo Qabil alivyomwahidi ndugu yake kwa kumwambia la aktulannaka, nitakuua. Kisha tukazungumza kwamba majibu yaliyotoka katika moyo safi, moyo wenye imani, moyo wenye huruma, moyo wenye uchamungu, alimpa nasaha ndugu yake akamwambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, bwana mimi unaniua bure tu kwa sababu mimi sina makosa yoyote, hakika Mwenyezi Mungu anapokea kutoka kwa wacha Mungu. Na kisha nikakukumbusha ya kwamba kumbuka ya kwamba unapokuwa ni mcha Mungu unamwabudu Mwenyezi Mungu, unamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, unafuata sheria zake, unampenda Mtume s.a.w, unafuata maamrisho ya Mtume alayhi salatu wassalam, basi moja kwa moja Mwenyezi Mungu naye pia anakupenda na anapokea matendo yako unayoyafanya. Sasa Mwenyezi Mungu anaendelea kusimulia, tukiendelea pale tuliposimamia. Mwenyezi Mungu anaendelea kusimulia kwa kusema fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, Shetani akampambia Qabil, nafsi yake ikawa ni kubwa, nafsi yake ikawa ni ina uovu, nafsi yake ikawa inamhamasisha atende ile dhambi ambayo amemwahidi ndugu yake. Fatawat lahu nafsuhu qatla akhihi, ikampelekea nafsi yake kumuua ndugu yake. Kisha Mwenyezi Mungu anasema fakatalahu, kwamba sio kwamba alifanya majaribio, akamuua kweli.
Asema fa asbaha min alkhasirin, kwa kile kitendo alichokifanya akawa ni katika watu wenye hasara. Huyu ni mtoto wa Adam alayhi salam, mtoto wa Abul Bashar. Kwamba wanachuoni wanasema mwanadamu wa kwanza kufariki basi alifariki kwa sababu ya mwanamke. Ndio Mtume s.a.w anasema ittaqu dunya wattaqu nisa, jamani iogopeni dunia na muwaogope wanawake. Mtume anasema sikuacha juu ya mgongo wa ardhi fitna ambayo ni kubwa kama fitna ya wanawake. Katika kisa hiki huyu mwanadada hana makosa yoyote, lakini huyu Qabil alifitinika na dada yake, ikawa ni sababu ya kufanya maovu. Na hayo mambo yako mengi tunashuhudia. Watu wangapi wamekufa kwa sababu ya wanawake? Watu wangapi wamepigwa risasi kwa sababu ya wanawake? Watu wangapi wamechomwa visu kwa sababu ya wanawake? Tena wanawake wengine ni mahawara, wanawake ambao subhanallah Mwenyezi Mungu awaongoze, sio watu wa dini, sio watu ambao kwamba wanampenda Mwenyezi Mungu, ni wanawake wa barabarani wanaojiuza wenyewe. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, fitna kubwa ambayo tunaokabiliana nayo sisi Waislamu katika zama zetu za sasa ni fitna ya mwanamke. Sasa jitahidi sana ndugu yangu katika imani, ewe mwanaume, ewe ndugu yangu, kaka yangu, baba yangu, mzee wangu, jitahidi sana. Mwanamke ni fitna kubwa. Na wewe mwanamke unayejua kama wewe ni fitna, jitahidi kujistiri, usiwafitinishe watu. Jitahidi sana kuvaa nguo za kisheria, kuvaa hijab, kwa sababu mwanaume ni mdhaifu sana mbele ya mwanaume, mbele ya mwanamke. Na wewe mama yangu, wewe dada yangu, unajua hivyo. Ukimuonyesha mkono tu mwingine tayari maradhi. Mwenyezi Mungu anawaambia wanawake wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba funikeni nyuso zenu na msizungumze. Unaweza ukazungumza na mwanaume, yule mwanaume akawa na maradhi miaka 50 mpaka nafariki, ile sauti yako inarudia rudia kwenye akili yake, inarudia rudia kwenye, anazidi kupata fitna, ana maradhi ya shahwa. Sasa angalia, fatawat lahu nafsuhu, ikamshawishi nafsi yake, ikambana nafsi yake, ikamlazimisha nafsi yake, katla akhihi, kumuua ndugu yake, eti kwa sababu Mwenyezi Mungu kapokea sadaka yake, ikawa ni sababu ya kumuoa dada yake. Fakatalahu, akamuua. Fakana min alkhasirin, akawa ni katika watu wenye hasara. Haya, wanasema kwamba wakati yule Habil amechukua mbuzi wake na kondoo wake kuwapeleka porini kwa ajili ya malisho, alikaa akapitiwa na kausingizi. Yule Qabil akaja na jiwe kubwa akamrushia kichwani yule mwenzake, akafariki. Katika baadhi ya vitabu vya tafsiri wanasema alifariki hivyo, kifo kibaya kabisa, kifo ambacho hakibashiri hata kiubinadamu pia. Fakatalahu, akamuua. Fa asbaha min alkhasirina, akawa ni miongoni mwa watu wenye hasara. Ndugu yangu katika imani, kumuua mtu hata kama wewe utauawa, kwa sababu anayeua anatakiwa auawe katika sheria ya Kiislamu. Ama kama wale ndugu wa maiti wataomba fidia, unatakiwa utoe fidia ya roho ya yule mtu, lakini haki ya yule maiti aliyekufa bado ipo, haifutiki, atapewa tu. Sasa mwenye kuua anafanana na huyu Qabil alivyoua. Mwenyezi Mungu akamwambia fa asbaha min alkhasirina, akawa ni katika watu wenye hasara. Baada ya kuua Akaanza kufikiria sasa, haya mwenzangu ndio huyu tayari shamuua, nitamzikazika vipi? Nitamstiri vipi? Hajui kuzika. Yani hivi tunavyozika sisi sasa hivi, yeye alikuwa hajui atafanya nini, ni kitu gani akifanya ili kumstiri ndugu yake. Achukue majani tu amfukie, haiwezekani. Ambebe akamtupe kwenye maji, haiwezekani. Kwa hiyo Qabil akawa anafikiria yeye atamzikazika vipi ndugu yake. Kakaa anashangaa, anatahayari, hana cha kufanya chochote. Mwenyezi Mungu anamwangalia tu vile alivyokuwa akihangaika kumuua ndugu yake. Basi Mungu anasema fabatha Allahu ilaihi ghuraban, Mwenyezi Mungu akamtumia kunguru hawa wawili, wakatua mbele yake, wakapigana, huyu akapiga huyu, huyu akapiga huyu, mmoja kamuua mwenzake. Baada ya kumuua akafukua chini ya udongo. Baada ya kufukua chini ya udongo akamfukia mwenzake. Yule Qabil akamwangalia akasema, kumbe ndio hivyo, ngoja na mimi nifanye hivyo. Mwenyezi Mungu anasema fabatha Allahu ilayhi ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, ili aweze wale kunguru aweze kumuonyesha ni namna gani atakavyostiri ndugu yake. Qala ya wailata, hapa ndio mahalu shahidi pa maneno yetu yote haya. Qala ya wailata, yule Qabili baada ya kuona vile akasema, ole wangu mimi, ninajuta mimi, ajastu an akuna mithla hadha alghurab, nimeshindwa kuwa kama huyu kunguru bwana. Fa uwari sawata akhi, nikakistiri kiwiliwili cha ndugu yangu. Nimeua, nimemaliza kumstiri tu nimeshindwa, mpaka kunguru ndo amekuja wakanifundisha. Mwenyezi Mungu akasema fa asbaha min nadimina, akawa ni katika watu wenye kujuta. Sasa ndio tukasema kwamba Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wakati alipofika katika hii aya katika kutafsiri akasema, laiti kama Qabil angelijuta kwa kosa alilolifanya la kumuua ndugu yake, basi ingekuwa ndio tauba yake. Kwa hiyo unaweza ukafanya dhambi ukajuta kwa kufanya ile dhambi, basi ikawa ndio sababu ya wewe kufanikiwa kwako. Ndugu yangu katika imani, bilmuqabil, tukirudi katika sehemu ya pili kwamba pia mtu anaweza akafanya dhambi akafanya thawabu, ile thawabu ambayo aliyoifanya ikawa ni sababu ya yeye kuingia motoni. Kwa nini? Asema ni kwamba anaweza ni kufanya yeye ni kufanya mambo ni kuwa kwamba mja anaweza akafanya mambo mema. Fala tazalu nasaba ainihi, asema baada ya kufanya yale mambo mema ana macho yake yote anaangalia mema yake aliyoyafanya. Asema kila anapokumbuka mema aliyoyafanya basi anapata kiburi, anapata jeuri, anaona watu wote sio wacha Mungu, yeye ndio mcha Mungu. Anaona anastajabishwa, anashangazwa na ile ibada yake aliyoiona, anajifahari, mimi bwana, wewe umefanya nini bwana, sisi tumefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Anaanza kujifahari, kujitanua, kujifukua mwenyewe kutokana na nini? Kutokana na ile ibada yake aliyoifanya. Mimi nikasimama usiku siku moja tu, Kasimama usiku siku moja, basi ile akitoka mwenyewe hapo ndio kila anayepita, wajua bwana, usiku wa jana ulikuwa mzuri sana bwana, baridi wakati niliposimama kuswali. Kwa hiyo soko nzima wanajua mtu fulani jana akasimama usiku kuswali. Sasa kuzungumza hivyo matendo yako, kujifahari na matendo yako mema, kujiona wewe ndio wewe katika kwa matendo yako mema, inaweza kuwa ni sababu yako wewe kuingia katika moto. Kwa sababu kujionyesha kuna kula yale matendo yako yote ambayo uliokuwa umeyafanya inakuwa ni sifuri. Sasa lengo la kuleta huyu mukaddima ni kukukumbusha wewe kwamba uwe makini na matendo yako mema unayoyafanya, kwamba isije kuwa yale matendo yako wewe ndio kwamba watu wengine wote unawaona kama vile sio lolote wala sio chochote. Kutoa sadaka kumsaidia maskini siku moja tu kwamba wewe ndio kila kitu, tayari ushaingia peponi. Kufunga siku moja ukajiona tayari wewe tena ni wali wa Mungu. Watu wengine walimu zetu, Mwenyezi Mungu Awaongoze. Yani yeye kuwa na wanafunzi mmoja au wanafunzi wawili, anaona yeye ni walii wa Mungu. Kila anachoongea anasema unamjua fulani fulani fulani, wanafunzi wangu mimi yule. Unamjua fulani fulani fulani, yule pale sijui kwa wapi kwa wapi kwa wapi, wote wanafunzi wangu mimi. Kama singekuwa mimi angepata elimu yule. Yote anayoongea si kwa sababu yangu. Shekhe, wewe ulifanya mema. Ustadhi mmoja fundisha mwanafunzi wake mwenyewe. Yule mwanafunzi mashallah akaendelea. Alivyorudi kijijini akawa anasimama pale msikitini anajaribu kuongea, kujaribu kuwanasihi ndugu zake katika imani Waislamu, kwa sababu tayari hayo ni majukumu. Ukijua aya moja ni majukumu, natakiwa uifundishe, uwaelezee watu, uwaelimishe watu. Sasa katika yale aliyoongea ni baadhi ya mambo machache ambayo wanapingana na mwalimu wake. Mwalimu wake mtu wa maulidi, lakini kijana sio mtu wa maulidi. Mwalimu wake ni mtu wa mabidaa, lakini yule mwanafunzi wake sio mtu wa mabidaa. Kamwita nyumbani kwake, kamwambia, wewe bwana, sisi tumekusomesha. Angalia mahali shahidi. Wewe bwana, sisi tumekusomesha, vyote unavyofanya wewe vimetoka kwetu sisi, lakini lengo la kukusomesha sio uwe hivyo. Lengo la kukusomesha ili tujifahari na sisi tuna wanafunzi. Sifuri, ndugu yangu. Yule mwanafunzi anamnasia, anamwambia hapana, hamkutusomesha ili mjifahari, mmetusomesha ili tuipeleke dini mbele. Yule mwalimu anasema hata tena, akasema hivyo mlivyogeuka, mmekwenda huko mkasoma, mkarudi huku mnaongea mambo mengine, basi ninajuta laiti kama nisingefanya juhudi ya kuwasomesha. Ndugu yangu, kumsomesha mtu ni sadaqatun jaria. Mtume anasema idha mata ibnu adama, mwanadamu anapofariki, inqata amaluhu, matendo yake yamekatika, illa min thalath, isipokuwa mambo matatu. Sadaqatun jaria, sadaqa ambayo uliyoitoa wewe ya kuendelea, au ilmun yuntafau bih, au ilmu yenye manfaa. Ulikuwa na elimu ukawasomesha watu, ukatoa maustadhi, mashekhe, madoktor, kila wanavyokwenda kuwaelimisha wengine, na wewe una nasibu yako, una fungu lako huku. Sasa huyu anasema, yani kama ninajuta, laiti kama ningejua nisingefanya juhudi za kuwasomesha. Haya, huyu si amefanya mema ndugu yangu, kafanya ibada ya kumsomesha mtu, lakini kumbe mwenyewe roho yake ilikuwa imeoza, roho yake ilikuwa si sahihi, roho yake ilikuwa anasomesha ili wale wanafunzi wake wakisoma iwe ni fahari kwake yeye, na wala sio kwamba dini iende mbele kwa kutoa ilmu, kwa kuelimisha watu. Ndio maana unaona mtu anajitahidi pengine afikishe ule ujumbe kwa walengwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini yeye anakataa, wewe hatukukusomesha ili uwe hivyo. Sasa unaweza ukafanya ibada ndugu yangu, ile ibada ikawa ni sababu ya wewe kuingia motoni. Mwenyezi Mungu atustiri na Mwenyezi Mungu azifanye ibada zetu ni kwa ajili yake na iwe ni sababu ya kuingia peponi. Na unaweza ukafanya dhambi ukajutia ile dhambi ikawa ni sababu ya kuingia peponi. Ndugu yangu katika imani, jambo lingine katika sadaqatun jaria anasema au waladun salih yad'u lah, au mtoto mwema ambaye atakayekuwa akikuombea. Na mtoto mwema hapa ametajwa mtoto waladun salih, mtoto mwema. Sio kila mtoto ni mtoto mwema. Angalia watoto wako hao unaowazaa, sio kila mtoto ni mtoto mwema. Na sehemu hii sio nafasi ya kuzungumzia mambo yanayowahusu vijana na watoto na vitu vingine, lakini inshallah katika mashekhe watakaokuwa wakipita, nadhani kuna watu ambao kuna mada maalum imeandaliwa kwa ajili ya malezi ya watoto. Ndugu yangu katika imani, Imamu Malik rahimahullahu ta'ala alikuwa akipenda sana kusema, hasa katika masala yanayohusu hizo ibada zetu tunazozifanya zikiwa ni sababu ya kuleta kiburi na jeuri na kujiona kwamba sisi tayari tumeshakuwa ni wacha Mungu. Asema la tandhuru fi dhunubikum, la tandhuru, msitizame, fi dhunubi nasi, msitazame madhambi ya watu, Kaannakum arbab, kana kwamba nyie ni watakatifu hamfanyi dhambi. Imamu Malik anasema msiangalie madhambi ya watu kana kwamba nyie ni watakatifu hamfanyi dhambi. Anasema wandhuru ila dhunubikum kaannakum abid, angalieni madhambi yenu nyie mnayoyafanya kana kwamba nyie ni watumwa. Unafanya, unakosea, wakati mwingine unapatia. Sio kwamba kuwa wewe ni mfanya ibada basi wewe ni maasum kwamba hukosei wala hufanyi chochote. Iangalie dhambi yako kana kwamba wewe ni mtumwa, na msiziangalie dhambi za watu kana kwamba nyie ni watakatifu hamkosei. Ndugu yangu katika imani, angalia mfano wa Umar ibn al-Khattab. Alikuwa ni kafiri, lakini Mtume s.a.w alikuwa hamwangalii Umar kana kwamba yeye mtume ni mtakatifu kwamba hakosei, pamoja na kwamba mtume maasum yuko katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu, lakini mtume alikuwa anatamani Umar aongoke, au Abu Jahl au Muislamu, watu wawili Umarain, kila siku anawaombea dua. Basi Umar ndio Mwenyezi Mungu akampa taufiki akawa ni Muislamu. Na kwa uzuri, kwa bahati nzuri kwa Umar kuingia katika Uislamu, Uislamu ukapata nguvu. Kwa kukumbuka maneno aliyosema Umar ibn al-Khattab, alisema hivi: nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislami fa idha tarakna alislama adhallana Allah. Asema sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa nguvu, katupa daraja, katupa cheo kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fa idha tarakna alislama, pindi tutakapoutupa Uislamu, tukauacha Uislamu, tukaiacha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhallana Allah, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha. Umar ndo anazungumza maneno hayo, sio mimi. Umar ambaye alikuwa ni adui mkubwa wa Uislamu, lakini kasilimu njia ambazo alizosilimu, subhanallah, sio kwamba kaenda kwa mtume kwamba mtume nimekuja kufanya hivi ama mtume kamfanyia hivi, la. Sababu ya kusilimu Umar ni dada yake. Kisa cha Umar ni kikubwa, lakini tuchukue tu kwamba Umar alikuwa sio Muislamu. Je, wewe kama ulikuwa ukimwangalia Umar kama vile wewe ni mtakatifu, haya kaingia kwenye Uislamu kakushinda hata wewe, amekuwa ni mtu wa pili katika watu bora ndani ya ummati Muhammad baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asa chunga sana ndugu yangu katika imani, pindi unapoangalia wale wenye kufanya madhambi, usiwaangalie kana kwamba wewe ni mtakatifu. Ni makafiri kweli au ni wafanya madhambi kweli, lakini wawekee percentage fulani kwamba wanaweza wakawa ni Waislamu tena wakapeleka Uislamu mbele. Wengi hao wanaofanya mihadhara ya Biblia, wengine walikuwa sio Waislamu, wakawa ni Waislamu, wakapiga hatua kubwa sana, wamewaongoza watu wengi sana, wamewakumbusha watu wengi sana. Nani alikuwa anaweza kwenda kujadiliana na makafiri na Wakristo kwa Biblia na vitu vingine? Walikuwa si Waislamu, wakaingia katika dini. Baada ya kuingia katika dini wakaipiga, wakausukuma mbele, wakaupeleka mbele Uislamu kwa kuwafahamisha watu, kwa kueneza dawa. Sasa Imamu Malik rahimahullahu ta'ala anasema msiangalie madhambi ya watu kana kwamba nyinyi ni watakatifu. Asema wa iyaka, na ole wako wewe ndugu yangu, wa iyaka, na ole wako, jitahadhari sana, antaqula, kumwambia mtu hadha min ahli nar, mtu huyo ni wa motoni. Usimwambie mtu face to face wewe ni mtu wa motoni eti kwa sababu yeye ni Mkristo. Lakini sema Wakristo wanapokufa hawakumwamini Mtume swalla salama, wanaingia motoni. Kwa jumla, sio mtu mmoja mmoja, sio mtu mmoja ndio mwambie wewe ni kafiri, wewe utaingia motoni. La, usiseme hivyo. Usiseme wewe ni mtu wa motoni. Sema ukafiri, mtu akifa ni kafiri anaingia motoni.
Kisha Imam Malik akaongeza akasema, wala wahdhar an taqula, na ujitahadhari sana kusema hadha min ahli aljanna, huyu ni katika watu wa peponi. Angalia vile Uislamu ulivyokuwa mzuri. Usiseme wewe ni mtu wa peponi, sema wewe unafanya mambo mema miongoni mwa mambo ambayo yatawaingiza watu peponi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuingize katika pepo. Kisha anasema Imam Malik, wala la tatakabbar ala ahli al-ma'siyah. Kwa vile wewe unaswali swala tano, unafunga Ramadhani, unafanya ibada mbalimbali, basi usiwe na kiburi, usijitukuze, usijikweze mbele ya watu wa maasiya. Kuwa mu'tadil, kuwa mutawadhi ili waweze kukubali dawa yako. Kuwa mtu wa kawaida kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ili uweze kufikisha ujumbe wako. Usiwe kila wakati wewe umenuna mpaka mtu mwenye matatizo yake anashindwa kuja kukuuliza maswali, anashindwa kuja kuifahamu dini yake. Mtume alikuwa anakwenda anaongea na watoto, vipofu, maskini, matajiri, watu waheshimiwa na watu wengine. Kuwa hapo, anasema Imamu Malik, usijikweze wewe, usijitukuze wewe, kujiona wewe ni bora, wale watu wa maasi sio lolote, sio chochote. Ni utangulizi mfupi ndugu zangu ambao nilikuwa nimependa sana kukumbusha. Nadhani umefaidika sana na umejifundisha mambo mengi kutokana na ujumbe huu. Kwa hiyo tutaendelea na mada yetu ile ambayo tulisimamia tukizungumza masala yanayohusu adabu za kumtembelea mgonjwa. Wabillahi tawfiq, subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.